Jambo na karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Bila shaka ulikuwa na sikukuu njema. Mimi ni Adamu Hussein na endelea kuwa nami ni kujuza yanayojiri katika ulimwengu, na siku ya leo tunatazama umafia unaofanywa na Urusi pamoja na Saudia katika suala la mafuta kupitia OPEC Plus. Zaidi endelea kuwa nami ni kujuze kwa mapana kuhusu hili. Urusi na Saudi Arabia miongoni mwa mataifa ambayo yanazalisha mafuta kwa wingi ulimwenguni, ambapo Saudi Arabia ikiongoza. Lakini pia kwenye upande wa gesi, Urusi ndio nchi pekee ambayo inaongoza kwa uzalishaji kwa wingi kuhusu mafuta ulimwenguni. Lakini sasa kwa nini Urusi pamoja na Saudia wameamua kuungana kwa pamoja wakati huu ambapo Urusi inaendelea na vita huko nchini Ukraine, lakini pia Saudia inaunga mkono upande wa Urusi kutokana na hii OPEC Plus? Lakini kwanza tufahamu ni nini OPEC Plus. Kwanza ikumbukwe kwamba nchi nyingi zinazozalisha mafuta duniani ni sehemu ya shirika linalojulikana kama shirika la petroli, nchi ambazo zinauza nje mafuta. Na mnamo mwaka 2016 OPEC ilishirikiana na mataifa mengine ya juu yasiyo ya OPEC ambayo pia huuza mafuta nje ya nchi, na hii kuunda huluki yenye nguvu zaidi inayoitwa OPEC Plus. Lengo la shirika hilo ni kudhibiti bei ya mafuta ya thamani yanayojulikana kama mafuta yasiyosafishwa. Kwa mujibu wa takwimu za mwaka 2021 za kongamano la kiuchumi la dunia, OPEC Plus inadhibiti takribani asilimia 40 ya usambazaji wa mafuta duniani na zaidi ya asilimia 80 ya hifadhi ya mafuta inayodhibitiwa. Nafasi hii kuu inahakikisha kuwa muungano huo una ushawishi mkubwa kwa bei ya mafuta angalau katika muda mfupi. Kwa muda mrefu, uwezo wake wa kuathiri bei ya mafuta hupunguzwa, hasa kwa sababu mataifa binafsi yana vivutio tofauti na OPEC Plus kwa ujumla. Hili pengine ndilo ambalo lilizivuta nchi za Ulaya kuweka vikwazo kwa Urusi. Hata hivyo, walikuwa wanasahau kwamba labda Urusi na Saudia ni miongoni mwa nchi ambazo kwa wakati huu zimekuwa na ushawishi mkubwa katika uuzaji wa mafuta, na kutokana na kwamba ndio zinazoongoza uzalishaji wa mafuta duniani, zilikuwa na nguvu ama bado zina nguvu za kuweza kushawishi jambo lolote likawezekana. Hata hivyo, baadhi ya mataifa yalifikiri kwamba kutokana na ukaribu wa Saudi Arabia na Marekani, pengine Saudia ingeenda kinyume na Urusi, lakini imekuwa tofauti. Wakati huu inatajwa kwamba Saudi Arabia inataka kujiunga pia katika muungano mwingine ukiachana na huwa OPEC Plus, muungano wa BRICS ambao Urusi ni sehemu katika muungano huo, na lengo lake ni katika kuhakikisha kwamba inapata masoko mengine katika mataifa mengine ya ulimwengu. Ikumbukwe wakati huu BRICS ina mataifa matano tu ya Urusi, India, Brazil, Afrika Kusini pamoja na Uchina, na hivyo ni sehemu ambayo Saudi Arabia inahitaji kutafuta masoko. Kama unakumbuka, baada ya nchi za magharibi kuweka vikwazo kwa nchi ya Urusi, Urusi yenyewe ikawa haina nafasi tena ya kuuza mafuta yake nje, hasa upande wa Ulaya, lakini kupitia China na India ambazo zote hizi zipo katika BRICS waliweza kuuza mafuta ya Urusi hasa katika mataifa mengine ambayo yalikuwa na uhitaji, na hii ilikuja kusababisha soko la dunia la mafuta likapanda. Wakati huu umafia bado unaendelea kufanywa na Urusi na Saudia. Nchi hizi mbili zinashirikiana katika kila kona. Ikumbukwe katika siku za hivi karibuni, moja kati ya meli ambazo zilitoka Saudi Arabia kwenda huko Djibouti zilipotea, na inadaiwa kwamba pengine ni kazi ya maharamia iliyofanyika. Na wakati huu Urusi sasa ikaona hakuna njia nyingine, kuna uwezekano mkubwa baadhi ya yale mataifa ambayo wanahisi huenda yakawa yanachukizwa na uhusiano unaozidi kumea kati ya Moscow na Saudi Arabia yakawa yamefanya uvamizi huo. Siku za hivi karibuni Moscow imewasiliana na mamlaka za Saudia kuhusu mashua iliyokuwa na raia watatu wa Urusi waliokuwemo kwenye pwani ya Saudi Arabia. Ubalozi wa Urusi mjini Riyadh ulisema Jumapili, wakisema kwamba tunaendelea kuchukua hatua zote zinazohitajika kwa ushirikiano wa mamlaka ya Saudia ili kufafanua hatima ya meli iliyopotea na pia kutoa usaidizi wa haraka kwa raia wa Urusi waliomo ndani, ubalozi huo ulisema kwenye Telegram mapema siku hiyo. Na mke wa nahodha wa chombo hicho kilichopotea Nadezhda Rasina alisema kwamba mashua hiyo ilitoweka karibu na bahari ya Sham. Sasa wanachofanya Saudia pamoja na Urusi kutokana na uharamia, lakini pia kutokana na kuhitaji ulinzi uliotukuka, Saudia inaitumia sana Urusi wakati wa kusafirisha mafuta yake, hasa katika meli zake kupitia bahari ya Sham na maeneo mengine ambapo inafikisha mafuta hayo. Watu wa magharibi wanajaribu sasa kuona namna gani wataweza kupambana na umafia huu unaofanywa na Urusi pamoja na Saudia, hasa baada ya kutangaza kwamba wamepunguza uzalishaji wa mafuta ulimwenguni. Mwanzoni Marekani walikuwa hawaamini, wakifikiri kwamba Saudia labda kuna jambo fulani wanataka kufanya, lakini kilichotokea ni Saudia kuamua sasa wanaungana na Urusi moja kwa moja kwamba watapunguza uzalishaji wa mafuta katika maeneo mbalimbali ya nchi zao, hasa yale yanayopatikana mafuta. Jambo hili lilikasirisha sana Marekani, lakini hakukuwa na namna isipokuwa ni OPEC Plus inayoongozwa na nchi ya Saudi Arabia pamoja na Urusi kukubaliana kwamba lazima wapunguze uzalishaji. Na ikumbukwe kwamba uzalishaji ulianza kupungua tu wakati wa janga la corona kuanzia mwaka 2019, 2020, 21 mpaka mwaka huu 2023. Na hili pia likaja kuchochezwa zaidi na vita vya Urusi na Ukraine, ambapo mataifa ya Ulaya bila kufahamu nini kinaendelea katika OPEC Plus wakaona hakuna namna, lazima wakate kununua mafuta ya Urusi. Hili likawasababishia hasara kubwa sana katika maeneo mbalimbali ya kibiashara, lakini pia katika viwanda na maeneo mengine, na hili pia likasababisha hali ya kuyumba kwa uchumi kwa mataifa hayo. Sasa Urusi ikaona kwamba ili hawa wawe na adabu, lazima tupunguze uzalishaji wa mafuta. Kilichotokea ni baadhi ya mataifa ya Umoja wa Ulaya kuamua kurudi kwa Urusi. Baadhi ya mataifa hayo yanaona hakuna njia ya kufanya wakati huu kutokana na kile kilichofanywa na Rais Vladimir Putin, kwamba lazima wahakikishe wanapunguza uzalishaji wa mafuta, lakini pia nchi za Ulaya zisipate mafuta. Kwa hiyo sasa wanatumia mgongo wa China pamoja na India kununua mafuta ya Urusi. Na walikuwa na lengo kwamba pengine wakinunua mafuta ya Urusi watakuwa wanaipa fedha Urusi kuendelea na vita huko nchini Ukraine, jambo ambalo wamekuwa wakilipinga mno katika siku za mwanzoni mwa vita, kwamba lazima waweke vikwazo kwa Urusi ili isiendelee kupata fedha, ili iingie katika umaskini mkubwa. Lakini jambo lililotokea ni Urusi kuendelea kuuza mafuta yake kupitia maswaiba zake hasa wa China pamoja na India. Wataalamu wa mambo wanaiona Saudi Arabia kama ilivyokuwa kwa Urusi, kwamba pengine siku moja inaweza ikapoteza hadhi yake katika uuzaji wa mafuta ulimwenguni kwa kuwekewa vikwazo na mataifa hayo ya magharibi ambayo mara kwa mara yamekuwa yakitia vikwazo, na hata wao wenyewe watu wa magharibi hawakuamini kilichotokea kwa upande wa Saudia. Sasa baadhi ya wachambuzi wanafikiri pengine Saudi Arabia wanataka kujiunga na BRICS kwa ajili tu ya kuokoa rasilimali zake kama ilivyokuwa kwa Urusi mwaka kuanzia 2022 hadi mwaka huu. Jambo pekee ambalo hadi sasa limebadilika ni OPEC Plus kuamua kwamba wakati sehemu yake ya uzalishaji wa mafuta duniani inapungua, uzalishaji mpya ukitoka mataifa kama vile Marekani na Canada, ingawa eneo hilo lilikuwa halizalishi kwa wingi tofauti na kile kinachozalishwa na OPEC Plus. Lakini pia ikumbukwe Marekani ilitangaza kwamba kama nchi za Saudi Arabia pamoja na Urusi zitapunguza uzalishaji, basi yenyewe itauza mafuta yake huko Ulaya, lakini bei yake ilikuwa ni kubwa mno kiasi kwamba hakukuwa na namna isipokuwa ni mataifa hayo kuona bei ya mafuta ya Marekani isingeweza kununulika. Ingawa maendeleo ya soko ya mafuta yana athari kubwa katika uchumi mzima, mabadiliko ya bei ya mafuta yana athari maalum kwa mfumuko wa bei, walakini uwezo wa mafuta kuendesha mfumuko wa bei nchini Marekani ulipungua zaidi ya miongo ya hivi karibuni, huku uchumi ukizidi kuegemea mafuta. Ingawa baadhi ya wataalamu wa kiuchumi wanaona lazima watafute njia nyingine isipokuwa kutotumia mafuta katika kuendesha mashine mbalimbali, lakini pia katika kufanya kazi na shughuli zingine. Hakuna nchi moja kwa moja inayotaka kupunguza usambazaji, kwani hii inamaanisha kupungua kwa mapato. Lakini kimsingi nchi hizi za OPEC Plus wanataka bei ya mafuta ipande, huku wakiongeza usambazaji ili mapato nayo yapande. Walakini hivyo sio jinsi mienendo ya soko inavyofanya kazi.
Lakini ahadi ya OPEC Plus ya kupunguza usambazaji imesababisha kuongezeka kwa bei ya mafuta ulimwenguni kote, na baada ya muda bei itarudi kwenye kiwango kwa kawaida cha chini wakati ugavi haujakatwa au mahitaji kurekebishwa. Kinyume chake, OPEC Plus inaweza kuamua kuongeza usambazaji. Kwa mfano, mnamo Juni 22 mwaka 2018, Cartel ilikutana huko Vienna na kutangaza kwamba itaongeza usambazaji, na kufika mwaka 2022, kutokana na janga la COVID-19 ambalo liliyakumba mataifa mengi, wakaamua, lakini pia kutokana na vita hivi vinavyoendelea huko nchini Ukraine, wakaamua kwamba wanapaswa kupunguza uzalishaji wa mafuta. Lakini hili linatajwa kwamba ni kile ambacho Rais Vladimir Putin wa Urusi alichoona, ili kupambana na watu wa magharibi lazima OPEC Plus ipunguze uzalishaji wa mafuta ili tu nchi hizo zielekee tena Urusi. Na hichi ndicho kinachofanyika wakati huu, nchi nyingi za magharibi zinaelekea Urusi kutafuta mafuta kupitia mgongo wa pili, ama wengine wakisaini mikataba moja kwa moja na Urusi, lakini wengine kwa aibu kupitia India pamoja na China katika kupata mafuta. Na ndio maana katika siku za hivi karibuni tumeshuhudia ziara mbalimbali zikifanywa na maraisi. Tumeona Ufaransa wameelekea nchini China, lakini pia Ujerumani kupitia waziri wake wa mambo ya kigeni Annalena Baerbock naye pia alifika huko nchini China. Kadhalika viongozi wa Umoja wa Ulaya akiwemo mkuu wa umoja huo Ursula von der Leyen naye pia alielekea huko nchini China, na lengo kuu ni katika kuhakikisha biashara kati ya Uchina na nchi za kimagharibi zinafanyika. Na wakati huu biashara kubwa ambayo ulimwengu mzima unahitaji kuendesha maisha yao ni kupitia mafuta pamoja na gesi. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tulikuwa nayo kwa wakati huu. Kubwa tulikuwa tukitazama umafia unaofanywa na Saudi Arabia pamoja na nchi ya Urusi, miongoni mwa mataifa ulimwenguni yanayozalisha mafuta kwa wingi. Basi usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe chaneli hii upate habari hizi kwa undani kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania. Naitwa Damu Hussein.